Mithalu tasawi fil illa, anakuja kwenye mifano sasa, mifano ya kuwa sawa sawa katika chanzo, baina lilotajwa na lisilotajwa, vyote viko sawa, hakuna kilichomzidi mwenzake, lakini kuna moja limetajwa kwenye sheria, jingine halijatajwa kwenye nini? Kwenye sheria. Qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa njia ya dhulma, inama yakuluna fi butunihim nara, hakika si vinginevyo wanakula matumboni mwao moto, wasayaslauna sa'ira, na watauingia moto. Wale wanaokula mali za mayatima kwa njia nini? Ya dhulma. Piga mstari kwenye neno dhulma hapo, pana maana nzito sana. Hakusema tu Mwenyezi Mungu innal ladhina yakuluna amwala al-yatama inama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira, akasema dhulma maf'ulun li ajlihi. Kwa watu wa nahwu wanaila kwa njia ya dhulma. Unaweza ukaila mali ya yatima si kwa njia ya dhulma. Umepewa uwalee, uwasimamie, iko bajeti ya kupikiwa chakula na wewe unakula mle mle, hujala kwa dhulma, kwa sababu wewe ni mhudumu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema dhulma. Umepewa mali ya mayatima uiendeshe, uzalishe, uifanyie biashara, alafu wewe mnajilipa mle kwa kuifanyia kazi, hujala dhulma. Lakini wewe bila adli, usijipendelee mpaka tena ukawaonea wao. Tuna mashaka kweli, bado anajua hizi kesi. Wakati mwingine ukidili na mambo ya mayatima, kuna watu wamejiweka kama vile wanawapenda sana mayatima, kumbe ni miradi yao binafsi. Kipelekwa ng'ombe mzima, nusu anapeleka kwake, nusu ndio anashughulikia mayatima, na ile nusu tena naye umo umo anakula. Sasa hii imekuwa mashaka makubwa sana. Wako watu wengine wanafanya vizuri, wengine mtihani. Basi innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa njia ya dhulma, inama yakuluna fi butun nara, hakika si vinginevyo wanakula matumbo ya moto, wasayaslawna sa'ira, wataingia moto. Hiyo ni sura Nisa, inajulikana. Yadullu bi ibarati, inaonesha kwa maelezo yake ya wazi, ala tahrimi, juu haramu akli amwali al-yatama, kuzila mali za mayatima dhulma. Iko wazi ibara, maelezo yale hayataki tochi, kila mmoja anaelewa kwamba kula mali za mayatima kwa njia ya dhulma ni kosa, ni haramu, ni dhambi. Na aya imesema wazi. Wadullu min tariqi dalalati nasi, na inaonesha kwa njia ya onesheo la dondoo, ala tahrimi itlafi amwali aliyatama, vile vile uharamu wa kuziharibu, kuzitilifu. Itlafi, kutilifu, ndugu zetu wa Pemba wanatumia mpaka leo bado kutilifu, manake kuharibu. Sebu tilifiwa. Sitaki kitu kiharibiwe, ni Kiarabu hicho kutilifu. Itlaf manake kuharibu. Itlafi amwali liyatama, kuziharibu mali za mayatima mutlaqan, kwa vyovyote vile, kalihraqi, kama kuzichoma moto, au tabdidi, au kuzitokomeza. Mimbabi aula, kwamba ikiwa kuila ile mali yatima ni dhulma, hutakiwi ile kwa njia ya dhulma ile mali ya mayatima. Tena katika kula angalau sio unafaidika, unanenepa wewe, wanakula wanao. Sasa je, kuichukua ukaichoma moto, manake hata wewe hukufaidika, au kenda ukaifukia ukaitokomeza, roho mbaya tu, husda ikakujia, hilo litakuwa baya zaidi kuliko hata lile la kuila. Sijui tumefahamiana? Kwa sababu hii haijafaidisha mtu, sasa umeiangamiza, uhasidi umeingiza ndani yake.
Wao wakose na wewe.
Ehe, wao wakose na wewe ukose. Kenda ukaitosa baharini, sukari gunia zima ukalitia baharini, tukose sote, digeuke chumvi huko. Tabdidi, unatokomeza ile. Tabdidi kutokomeza. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Al-Kahfi. Tabdid ni kutokomeza, kuangamiza. Itakuwa ni makosa zaidi. Lile ikiwa la kuila dhulma ni kosa, sasa je kuiangamiza au kuitokomeza, kuichoma moto? Lianna kulla insanin yafham, kwa sababu kila binadamu anafahamu mina lugha, kutokana na lugha, anna almaqsuda, kwa maksudio tadhi'u mali yatim, kuipoteza mali ya yatima. Fayakunu litlafu, basi itakuwa kuiharibu, haraman, Ni haramu kal akli, kama kuila, bitasawihi limusawati, kwa sababu ya kuwa sawasawa kwake, lahu fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu ambao sasa unaipoteza ile mali. Tena mimi naona wala si sawa hili la kutokomeza limezidi, maana sasa mnakosa nyote, so lishakuwa baya zaidi. Angalau lile ungekula wewe na wanao, japo kwa ni dhulma, lakini hii unatokomeza, baya zaidi kutokomeza, kwa sababu hakuna yote atakayefaidika. Ala kule hali nalo litakuwa ni kosa japo kwa halijatajwa. Turudi kule kule kwamba kuna mantuku na ghairu mantuq, yani mafhumu, kilichotajwa na kisichotajwa vyote vitachukua hukumu ya makosa. Mithalu aidan, mfano wake vile vile mwingine, kauluhu subhanahu, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanaopewa talaka wangojee wao wenyewe vipindi vitatu. Edai wanaopewa talaka, walmutallaqatu, wanawake wanaopewa talaka, yani wanaoachwa, yatarabbasna, wangojee wasiolewe na mtu mwingine, bianfusihinna, wao wenyewe, wasiwekewe polisi wala mgambo, wao wenyewe wangojee wao wenyewe. Ingekuwa kazi kweli, kila mwanamke anayeachwa yuko kwenye eda anawekewa askari, itakuwa kazi ngumu sana. Lakini yeye mwenyewe ajizuie. Sheria hii inataka yeye mwenyewe ajizuie, hazuiwi na mtu. Thalathata quru, vipindi vitatu. Na hivi vipindi vitatu ndo wanazuoni wametofautiana, wengine wanasema hedhi tatu, wengine tuhuri tatu, lakini wastani ni miezi mitatu ajizuie. Baada ya miezi mitatu anaweza akaposwa na kuolewa, na ndani ya miezi mitatu ile anaweza kurejewa na mumewe ikiwa ni talaka ya kwanza au ya pili. Somo ni refu, lakini tutasoma kwa kiwango kinachotakiwa. Yadullu biibarati, inaonesha kwa maelezo yake, ala wujubi liddati ala almutallaqa, kupasa kukaeda mwanamke anayepewa talaka, ambayo ndio eda hii ya quru tatu au vipindi vitatu, yani miezi mitatu. Yuksadu taarufu, inakusudiwa kutambua baraati rahimi, usafi wa tumbo. Inakusudiwa kujulikana usafi wa nini? Wa tumbo, kwamba hamna kitu mle ndani ya miezi mitatu. Kama tumbo lake lina mimba itabainika tu, haiwezi kujificha. Makusudio makubwa ni kujua tumboni mle kwamba ni safi au si safi. Wengine wanasema kuna wanawake wengine washajua hawazai. Ndio, washajua hawazai, lakini bado sheria itafanya kazi, kwa sababu wako wanawake walidhaniwa kuwa hawazai alafu wakabeba mimba, na kuna wanawake madaktari walisema huyu hawezi kubeba mimba, alafu ikaja ikaonekana kabeba mimba. Kwa hivyo hapa uhakika sio maelezo ya daktari au kiafya, uhakika ni ule muda, ndio kitu cha uhakika. Ukishapita ule muda basi ni sawa na wewe kwamba una tumbo la kuharisha alafu ukala vidonge ukaambiwa hichi kidonge kila kitakuzuia usiharishe. Usiamini sana kwamba ukaingia tu kwenye masafari, kaa kwanza utizame kwa muda kimefaa. Unaweza ukameza alafu ukaingia safarini tumbo likasema kumbe hakijanifaa, si balaa hiyo. Wewe kushakupiga kwanza, hebu kaa kama saa nzima uone, sasa kidogo inawezekana, alafu ndo unatoka. Usipige chakula kile hakina neno, unatoka, yakikutoka njiani kama hakija kufaa. Kwa hivyo muda ndio uhakika. Sijui tumeelewana vizuri hapo. Muda ndio uhakika. Daktari atakwambia wewe hubebi mimba, alafu ukaenda akafanya mchezo chuma kikakamata. Kwa hivyo miezi mitatu ndio uhakika kwamba ili tumbo sasa liko safi, halina kitu. Na sisi tunataka kwenye sheria tupate vitu kwa uhakika. Kwa hivyo inaonesha hivyo biqasdi taarufi, kwa kusudia kutambua baraati rahimu, usafi wa tumbo, yani kwamba hana mimba. Wa hiya al-illatu, na hicho ndio chanzo cha sheria. Wa kullu man ya'rifu al-lughata, na kila anayefahamu lugha, yudriku, anagundua anna hadhihi al-illata, kwamba chanzo hiki maujudatun, kinapatikana fi halati faskhi zawaji al-mar'ati, hata katika hali ya kuitengua tu ndoa ya mwanamke, bi ayi sababin akhar, kwa sababu nyingine yote, si lazima kuachwa. Yani kwa mfano khulu'i, si mwanamke hataki tena kuendelea na ndoa, lakini hajaachwa yule, ati yeye ndo aliojiacha akajiondoa yeye kwenye ndoa, akae eda asikae? Akae, kwa sababu chanzo tunataka tujue tumboni mna kitu hamna kitu, kwani na yeye hali ile haimhusu? Inamhusu. Kwa hivyo kule walitajwa, waliotajwa ni wale walioachwa, waliopewa talaka, lakini yuko aliyejiacha mwenyewe, na iko nyingine iliyobanjwa, iliyovunjwa na sheria. Kwa mfano watu wameoana lakini hawajui kuwa wamenyonya pamoja, baadaye unakuja kuthibitika kwamba wamenyonya pamoja, wameshakuwa ndugu.
So inavunjwa na sheria. Ikivunjwa ndoa ile na sheria, hawachani wale wanavunjwa, inavunjwa na sheria, kwa sababu nyie ndugu hamwezi kukaa mke na mume. Lakini eda lazima akae, kwa sababu ulishatangulia mpunyenye.
Na kama ashazaa mahali inakuwa vipi tena?
Ndio wale watoto wanakuwa halali, lakini baada ya hapo tena hakuna kuendelea. Wale wanakuwa baba yao na mama yao ndugu. Kwa hivyo baba na mjomba na mama na shangazi. Yule mama anakuwa mama shangazi, na yule baba baba mjomba. Wale waliozaliwa. Lakini msiendelee tena na uroda. Ngoma imekwisha. Kama watu walishakula mpunyenye, yani wali mpunyenye ni pilau kwa siku ile ya harusi, au sio? Ala kule hali. Kwa hivyo ina maana chanzo kinakuwa kinapatikana kwingine huko. Si lazima talaka. Hata ndoa ikivunjwa, hata wakitenganishwa, bado liko pale, hata akifa. Ndio maana tuna eda za aina kwa aina. Mawjudatun fi halati faskhi zawaji almar'ati, inapatikana katika hali ya kuitengua ndoa ya mwanamke bi ayi sababin akhar, kwa sababu nyingine yote, ka khiyari albulughi, kama khiyari ya kubaleghe, au adami alkafaa, au kutokulindana, kulandana. Khiyari albulughi, hebu piga mstari kwenye khiyari na kwenye kafaa, alafu nikufafanulie, kwa sababu haya ni maneno yanatumika sana kwenye fiqh. Lakini kama fiqh yako ndogo itabidi tukusaidie, kama fiqh yako kubwa tunapita tu hapa, hakuna tatizo lolote. Khiyari albulughi sasa hivi haiwezi kutokea, zamani ilikuwa inatokea. Zamani mtu anaweza mwanamke akaolewa akiwa mdogo, hajabaleghe, na mwanamume anaozeshwa vile vile akiwa mdogo hajabaleghe. Zamani wakifanya, wanaweza kufungishwa ndoa watoto wadogo, au mmoja mdogo mmoja mkubwa, na aghalabu anakuwa mwanamke mdogo anakwenda kulelewa na mumewe. Sheria za dunia sasa hivi hazitaki watoto wadogo, hawatakiwi kuingia kwenye nini, kwenye ndoa. Lakini zamani wakifanya, sisi katika ukoo wetu imetokea mmoja katika bibi zetu kaolewa mdogo, hajavunja ungo kaolewa, mpaka kavunja ungo ndio anapelekwa kwa mumewe. Sasa je, ikitokea wameachana hawa na hajabaleghe yule mtoto, akaeda sikaeda, so kaachwa, lakini alikuwa hajabaleghe, tunamweka eda, tumweke eda? Ikiwa haijapita dukhuli, hawajaingiliana, hana sababu ya kukaa eda. Anakaa eda kwa sababu gani? Labda iwe kufiwa, lakini ya kuachwa, na hiyo kufiwa itakuwa na mijadala. Lakini kama je, waliachiwa walale pamoja, walifanya nini huko hatujui, kama walitumia vidole, walitumia viungo vingine au la, akae eda akiachwa, kwa sababu hatujui ni jambo gani lililopita. Kesi hii ni ya utata. Tumefahamiana? Na pengine baada ya kubalighi ndio unapewa khiari, bwana nyewe tulikuozesheni wadogo, vipi mnatakana? Ah, mimi simtaki, basi inavunjwa. Ah, mimi namtaka, inaendelea. Siku hizi mambo haya hayapo tena katika dunia, na inshallah yasirudi tena, kwa sababu si mazuri, yana mashaka makubwa, baadaye yanaleta tabu. Na mengine yalikuwa ni ya kibaguzi, wanataka waoane wenyewe kwa wenyewe, kwa hivyo analinda mzigo usije ukachukuliwa. Ndo khiari albulugh. Au adami alkafaa, au ya pili kuto kwenda sambamba, kuto kufanana. Ndo ile kufu. Mtu anatakiwa katika ndoa aoane na mtu ambaye ni kufu yake, mnalingana katika ndoa. Moja ya vigezo vya kufu ni umri, kwamba wewe una miaka 50 halafu unayemuoa na miaka 18, hamuendani, si kufu yako. Akiridhika mwenyewe na wale wanaomuozesha hakuna tatizo, lakini kama hajaridhika haiwezekani kabisa, kwa sababu si kufu yako, na haipendezi hasa mpaka iwe kuna sababu kubwa kwelikweli, haipendezi. Na kinyume chake, wewe una miaka 25 au 22 hivi, 20, alafu kuna mama wa miaka 50, shangingi, shankupe la mjini, unakwenda kulioa, si kufu yako, haifanani Kabisa. Na yako mengine mengi ya kufu tabia. Kwa mfano, unaoa mwanamke wa kizungu anavaa viguo vifupi, mabega yako wazi, kifua kiko wazi, makwapa wazi. Si kufu yako kwa zile tabia. Na vile vile mtoto wenu mnakwenda kumwozesha mtu anavaa vibukta, kasuka nywele bwana mume anavaa cheni. Wakiridhia jambo jingine, mimi nasema wakiridhia jambo jingine, kama hawajaridhiana ni tatizo. Sasa hizo nazo zinaweza zikapelekea ndoa kufanyaje? Kuvunjwa, ikiwa hakuna ile kufua, hakuna mlingano. Siku hizi walioendelea wanasema na sisi vile vile si kufu. Mwanamke sasa mimi kumpata mtu kama Sheikh Msaba, ndevu, ana mvi, hanyoi ndevu, kila wakati makanzu, simtaki, si kufu yangu. Mimi namtaka mtu majinzi, makadeti nini, Kila mtu na wanapotaka wao. Hiyo ndo kafara. Ngumu sana mambo ya kufu haya. Haya. Fatajibu al-illatu fi halati al-fasakhi, itapasa kuwekwa eda katika hali ya kutengua ndoa, katalaki sasa na talaka min tariqi dalati nasi, kwa njia ya onesheo la dondoo, Kwamba madhali weshakuwa mke na mume, kwa namna yote ile ndoa ikavunjika, basi eda itapatikana. Si lazima iwe ni kwa ajili ya talaka, ingawa kule eda imetajwa penye talaka na penye kufiwa tu. Kwenye mambo ya kutengana na nini haikutajwa eda, lakini tutachukulia kuwa chanzo ni nini? Chanzo ni kwamba waliishi kama mke na mume, ndio maana tukasema wakiachana iwepo eda, basi wakitengana ikivunjika ndoa, madhali washaishi kama mke na mume, eda itakuwepo. Liwujudi illati, kwa kuwepo chanzo, ujubi ida, cha kupasa eda fi halati talaqi, katika ile hali ya nini, ya talaka, basi na kwengine kokote ikipatikana chanzo hicho mambo yatakwenda namna hiyo. Wa mithalu, na mfano, aulawiyatil illa, ubora wa chanzo, kakaulihi ta'ala fala taqul lahuma uffin, usiwaambie uffin, wala tanharuma, wala usiwafokee. Katika habari za nini, wazazi wawili ile, waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kwa hivyo usiwafokee wazazi wako wala usiwaambie uffin. Uffin ni neno linalotumika katika Kiarabu fasaha katika kuguna, kama kukataa kitu hivi. Mtu akwambia bwana, hebu nipe shilingi 10,000. Hiyo sasa inakuwa kama vile umekereka na lile alilo lisema, una huyu heshi. Hiyo ndio uff. Kwa hivyo inaweza kuwa ni sauti, inaweza kuwa ni neno, lakini la kuonesha hisia ya kukerwa na lile analolitaka yule mtu au analolifanya. Basi wazazi wako hata kama wanakera, vumilia, kwa sababu na wewe ulikera sana wakakuvumilia. Mzee wako kishakaa tayari anataka kula, wewe umevalishwa nepi, ndio unaanza vitu pu pa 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 pa. Huyu mtoto anatoka kwenda kuweza kuona anakwenda kukunawisha na nini, anakuvalisha tena nepi, anakuweka, anajibabaisha babaisha hivi, angalau yale mawazo ya kinyesi yamtoke kichwani. Alafu anaanza kula, akianza tu na wewe tena pu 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 pu, mara ya pili, hajamaliza kumbe toba, mpaka chakula na kiacha kile. Wewe umemkera kweli kweli mama yako. Hapa leo kakukera kidogo na kuomba 10,000 tu. Ah mama wewe, kwani tunaziokota sisi? Kule ulikomkera wewe hakusema maneno haya. Wewe sasa unashindwa kumvumilia. Na baba ndio hivyo hivyo, ana yake mengine. Ulimkera kwa kweli. Usiku saa 8 kashachoka, ndo kwanza na koroma, wewe unalia nini, anakushika homa, mtoto ana homa, itabidi tumpeleke hospitali saa hizi, saa hizi hospitali. Anakurupuka tena, anavaa nguo alikuwa kishazivua kwa ajili ya shughuli zake anazivaa, atafute baskeli iliko, mara haina taa, kazi metochi, akere mwengine, mpaka kufika hospitali huyo daktari hayupo, kenda kulewa. Maisha kama tupo, anarudi asubuhi kweupe, macho kama mwanga.
Kazi yote umemsababishia wewe. Alafu leo yeye akifanya kitu kidogo tu, baba naye. Sasa eneo hilo Mwenyezi Mungu analisema wala takullahuma uffin. Usiwagunie, usigune kwa ajili ya watoto. Jitahidi katika eneo gumu sana hilo. Lakini kwa sababu na wewe uliwafanyia kuwafanyia, na wewe wako vile vile wanakuonesha, wanakufanyia. Basi hiyo imekatazwa, eh? La taqul lahuma uffin, usiwaambie, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala usiwafokee. Uzungumza naye kwa kauli ya chini, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma. Kwa hivyo lugha yako mbele ya wazazi wako iwe ni lugha ya kushusha, sio ya kupandisha. Yadullu biibarati, inaonesha kwa maelezo yake sariha ya wazi wazi, ala tahrimi tafifi, juu haramu wa kuguna mbele ya wazazi. Ndio ile tafifi, kuguna, yani kwa maana huridhiki na lile jambo analolitaka. Lima fihi min al-adha, kwa sababu ndani yake mna maudhi. Piga mstari kwenye adha, maudhi. Ukiguna unamuudhi yule mzazi wako, kwa sababu anaona kama we hujapenda, umekereka, kwa hivyo unamletea tabu. Wayadullu min tariqi dalalati nas, na inaonesha kwa njia ya onesheo la dondoo, ala tahrimi dharbi, uharamu wa kuwapiga, washatmi, na kutukana, walhabsi, na kufunga, wa man'i taami, na kunyima chakula. Lakini neno taam limeandikika vibaya kwenye kitabu changu. Baada ya aini kunaonekana kama kuna nuni hivi. Ta'nam, eh? Hakuna nuni, hilo ni taam, limeandikwa vibaya tu. Hilo lipigie mstari pia utanabahi kwamba limeandikwa vibaya. Ni taam tu hapo, baina ain, baada aini ni alifu, hakuna nukta. Hiyo nukta hapo imekaa tu.
Basi nukta nayo kufanya fatha kwa.
Unaweza ukaifanya fatha hiyo nukta. Likawa taam moja kwa moja. Wanahwi, na mfano wake. Usifanye hayo yote ya kupiga, ya kutukana, ya kufunga, ya kuwanyima chakula kwa sababu ni makubwa zaidi kuliko lile la kuguna. Sasa ikiwa lile dogo la kuguna halitakiwi tena, hili la kupiga, la kutukana, la kunyima chakula ni makubwa zaidi. Ndio yale tulosema dogo limetajwa, kubwa limenyamaziwa. Huwa aktharu idhaan, kwa sababu hilo ngoja wanahu ina mfano wake, li'annahu ashaddu idhaan, kwa sababu ni zaidi la kuudhi min tafifi kuliko lile la kuguna. Li'anna almutabadir, kwa sababu kinachokuja haraka lugha, katika lugha, minanahi, kwenye katazo, anitafifi juu ya kuguna, anahyu amma huwa aktharu idhaan, kulikataza lile ambalo lina maudhi zaidi, lilwalidaini, kwa wazazi wawili, bil aula, kwa njia bora zaidi, kwamba yale lile makubwa ndio yanakatazwa zaidi kuliko lile dogo lilotajwa. Fayakunu alhukmu fi almaskuti anhu, itakuwa hukumu katika kilichonyamaziwa au la ndio bora bil hukmi, kuhukumiwa, min almantuqi, kuliko kilichotamkwa. Lianna alillata aqwa, kwa sababu chanzo kina nguvu, fil ula, katika fil awwal, min athani, kuliko kile cha pili. Kwa hivyo ina maana kile chanzo cha kuudhi katika kupiga maudhi yatakuwa makubwa zaidi kuliko katika kuguna. Katika kutukana maudhi yatakuwa makubwa zaidi kuliko katika kuguna. Na kumnyima chakula kutakuwa na maudhi zaidi kuliko katika nini? Katika kuguna. Kwa hivyo litakuwa nalo ni kosa tena kwa ukubwa zaidi kuliko lile la mwanzo.